Haihitaji hata deputy president.
Eh.
Matiang'i peke yake anawezana na kuendesha serikali.
Ndugu yangu,
Kumbuka 27 2017.
Lakini
Eh?
ndugu yangu,
Wacha nikuelezee vizuri, wacha nikuelezee vizuri.
si mbaya, iko bie.
sikiza na usikize, sikiza na usikize.
Wacha nikuelezee vizuri.
Ruto alipita kama hawa jamaa bado wako kwa serikali wote, hiyo Matiang'i akiwa, Uhuru akiwa. Huwezi niambia sasa ati Matiang'i akisimama 2027 atapita.
Haya, wacha nikuelezee vizuri.
My friend, Ruto ataapishwa usiku saa 8, kama mkiamka asubuhi, hiyo story iliisha kitambo.
Wacha nikuelezee vizuri. Unajua unajua ni nani alikuwa anaendesha serikali ya Uhuru? Ni Matiang'i. Alikuwa ameshikilia deputy president, anashirikia yeye ndiye anaendesha ofisi ya elimu, yeye anaendesha security.
Education, Interior.
Kwani si huyu ni president 2027, eh?
2027 si mbali, ngoja. Si mbali, miaka chache.
Matiang'i hahitaji hata deputy president, yeye peke yake anaendesha serikali bwana.
Miaka chache kutoka saa hii. Miaka chache.